Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao wanafuatilia YouTube yetu ya Abu Shuraim wanajua tuko mahali gani. Hii ni ile sehemu ambayo tulikuwa tukitembea na Sheikh Yusuf. Tulipofika katika sehemu kama hii akatusimamisha na huku akituambia kwamba Sheikh Musa ambaye huyu tuko na yeye hapa ni mmoja katika marafiki zake Sheikh Yusuf, na ni mmoja katika watu ambao walikuwa ni katika ulul fadli, ni watu ambao kwamba wana vipawa, ni watu ambao kwamba wana ukunjufu, na pia ni mmoja katika wale ambao walikuwa wakisaidia. Lakini kwa njia moja au nyingine mambo yakabadilika, ikafika daraja Sheikh Yusuf akasema basi atamtumia zawadi Sheikh Musa ili apate kuiboresha biashara yake. Na hivi sasa ndio nimefika kwa sababu ya kuifikisha zawadi kama hiyo kumfikishia Sheikh Musa. Kwa hivyo moja kwa moja nitatoa zawadi kama hii nimfikishie Sheikh Musa kutoka kwa Sheikh Yusuf, inshallah khair. Na kile ambacho nataka kukariri kukisema tena ni kwamba moja katika sababu ambayo yatufanya sisi wakati tunapotoa zawadi au wakati tunapofikisha amana tuitangaze, moja katika sababu ni kutaka kuwahakikishia wale waliotuma zawadi zao zimefika kwa wale waliokusudia. Na pia tukisema ya kwamba tunataka kuwatoa wasiwasi watu, pia hakuna makosa, kwa sababu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetufundisha sisi jambo kama hili. Na ndipo utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa akitembea na Nana Sofia, mke wake Sofia bintu Huyay, ilikuwa akimshindikiza kutoka msikitini kwenda nyumbani, na ilikuwa ni katika kipindi cha baada salati al-isha. Alipokuwa akimshindikiza mke wake, kuna masahaba wawili katika Ansar walikuwa wakitembea. Walipomuona Bwana Mtume na mke wake, wakawa ni wenye kufanya haraka katika kutembea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale masahaba, ala ruslikuma, pole pole, musibabaike, innaha Sofia, huyu ambaye yuko ubavuni na mimi ni mke wangu Sofia bintu Huyay. Wale masahaba akamwambia Mtume, subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, hatuwezi kukudhania mabaya ya Rasulullah. Mtume akawaambia maneno haya, inna shaitana yajri min ibni adam majra dami, hakika ya shetani anamtembea mwanadamu mfano wa damu inavyomtembea mwanadamu kupitia mishipa yake, na nimeogopea kuwa asije shetani akawa ni mwenye kuingiza kitu katika mioyo yenu mkatudhania vibaya. Kwa hivyo tukisema ya kwamba sisi twafikisha amana hizi na twadhihirishia ulimwengu kuwa tumefikisha amana hii ili tupate kujitakasa na tupate kuhakikishia watu ya kuwa amana zimefika wala hazikwenda njia nyingine, ni jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameliruhusu na amelifanya yeye. Ingawa katika kutangaza amana kama hizi kuna sababu nyingi, mojawapo ni kuwahamasisha watu wengine pia wawe wenye kusaidia, wawe wenye kufanya mambo ya khair. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah Sheikh wetu Sheikh Yusuf, Mwenyezi Mungu azidi kumpa moyo, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu azidi kumpa himma ya kuweza kusaidia mujtama kwa jumla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.